Kwanza niseme nimefurahi sana leo kuja kuzindua hii season 2 kuelekea tamasha letu la Zanzibar Seafood Festival. Kubwa zaidi ni kwamba kwanza matamasha ni muhimu hasa katika nchi yote ambayo kama mnataka kujenga utalii imara ili muweze kuzunganisha sekta mbalimbali ambazo zimo zimejificha au zimo zinajikita ndani ya utalii. Seafood Festival inagusa moja kwa moja katika dhana nzima ya kutangaza uchumi wetu wa blue au blue economy, kwa sababu tunaangalia katika matumizi bora hasa katika vyakula ambavyo tunapata katika bahari, samaki na wadudu wengine wote ambao tunatumia kama kamba, lobsters na wengine. Lakini pia tamasha hili pia linabuni, linafanya linawapa watu nafasi hasa katika vijana wetu kuwa wabunifu katika sanaa, lakini pia kwa kuweza kuwaunganisha katika maeneo tofauti. Na maana tunapoangalia tamasha hili watu wanahisi kwamba itakuwa ni chakula, lakini pia kutakuwa kuna burudani kama mziki, lakini pia litapa fursa wao pia kuweza kuonesha au kuweza kudisplay vitu vao, products zao, wafanyabiashara. Na kubwa zaidi sisi kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tutafaidika moja kwa moja, hasa kwamba linaitangaza Tanzania, lakini pia linaitangaza East Africa na bara la Afrika, kwa sababu ukiangalia katika matamasha haya Seafood Festival hayako mengi. Lakini pia tamasha hili ni wadhimu wake kwamba lina mvuto kwa sababu linafanyika Zanzibar. Kwa hiyo mandhari ya Zanzibar, mazingira yake ya Zanzibar, hali halisi kwa mikoa yetu yote hapa Unguja, kutoka kaskazini pamoja na kwa upande wa mjini, yanaleta sura nzuri. Na tunafurahi kwamba sisi hili jambo limeanzishwa ni tunasema made in Zanzibar. Wameanzisha ni Wazanzibari, ni Watanzania wenzetu, lakini pia watakaoliendeleza ni Watanzania na Wazanzibari wenzetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wafanyabiashara, sio ambao wale kutoka Zanzibar. Na hii dhana kwamba mara nyingi jambo likifanyika Zanzibar, watu kutoka Tanzania bara wanahisi kwamba wao hawawezi kujumuika ili products zao zikaonekana. Hili tamasha ni fursa nzuri kwa wafanyabiashara wote kutoka Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na wasanii wetu wale ambao tunasema wa muziki wa kisasa, lakini pia na wale ambao bado ni wachanga ambao wanatumia mambo ya kiutamaduni katika kuonesha sanaa yao, basi ni fursa nzuri.
Jina langu Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini vile vile ni miongoni mwa waanzilishi wa Zanzibar Seafood Festival. Chimbuko la kuja na wazo la Zanzibar Seafood Festival lilitokana na hali halisi ya maisha ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, jinsi gani ilikuwa iko duni, lakini vipi wataweza kunufaika na fursa za uwekezaji uliopo, vile vile kupanua fursa mpya za kuonyesha vivutio vya utalii na uwekezaji katika mkoa. Kwa hiyo tamasha hili lilianza mwaka 2021 likiwa na azma ya kuweza kuwa empower au kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Lengo hilo limefikiwa kwa kiasi kikubwa, na niseme tu kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa sasa wamekuwa na hamu ya kuona tamasha hili linaendelea na kuongeza idadi ya siku. Season 2 kutakuwa na maonyesho ya biashara ya wiki moja. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunajaribu kuwaonyesha na kuwapelekea na kuona namna gani wananufaika wananchi na fursa ziliopo mbalimbali katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri alizungumzia kwa mfano fursa za hina, lakini kanga, ila sisi tumeshafikiria zaidi ya hapo kwamba kutakuwa pia na kufungisha ndoa katika mila za Kizanzibari kwa dini yako yoyote. Lakini vipi Wazanzibari wanafunga ndoa? Hiyo ni sehemu ya maonyesho ambayo tunataraji kwenda kuyaona katika tamasha hili. Tutakuwa na roho maalum ya wafanyabiashara wengi watakaokuwa na species mbalimbali za samaki na kuweza kuonyesha na kuuza kwenye eneo husika.